Waandishi wa habari, ni kama mara ya tatu sasa kuhojiwa. Mimi ni Askofu Boaz Soro ambaye niko Iringa, ni mmiliki wa kituo cha redio Overcomers FM Radio Nyanda za Juu Kusini, na pia ni askofu mkuu wa makanisa ya End Time Harvest Church Tanzania. Sasa ni jambo hili nimehojiwa mara kadhaa na nilitoa maelezo yangu kwamba huyu kijana inavyoonekana hajapata ushauri mzuri na pengine mchungaji wake hajampa ushauri mzuri na watu wanaomzunguka. Lakini ninapofuatilia ni mwimbaji mzuri na anaonekana ameokoka, lakini kwa mtu aliyeokoka kikamilifu sio rahisi. Sio rahisi kuogopa kuibiwa nyota, sio rahisi kuogopa ushirikina. Biblia inasema sisi ni nuru. Nuru, unapoiweka nuru kwenye chumba cha giza, giza linakimbia, wala uhitaji rungu, uhitaji moto, uhitaji bunduki. Wewe ni kuwasha taa. Ukishawasha taa, wachawi wanakimbia. Tena wanaweza kujisaidia tu hapo hapo. Wachawi hata ungewaleta 1000 kwangu hawezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo kitendo cha kuogopa kuibiwa nyota na kuchoma gari ni kitendo cha mtu asiyemjua Mungu au ambaye amepata ushauri mbaya. Giza haliwezi kushindwa na shetani hata siku moja, hata siku moja haiwezi kutokea. Kwa hiyo kijana sijawahi kukaa naye karibu, lakini nimeona nyimbo zake nyingi, anafanya vizuri, anafanya vizuri, lakini ili awe good luck, asiwe bad luck, anatakiwa atubu. Kwa namna hiyo amelidhalilisha kanisa la Tanzania. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 2, Abrahamu alikuwa tajiri sana kwa mifugo, ng'ombe, dhahabu, fedha, dhahabu, kila kitu kilikuwepo. Alikuwa tajiri, yani Biblia inaongeza tajiri sana, sio tu tajiri. Kwa hiyo utajiri sio wa shetani, utajiri sio wa Freemason. Utajiri, mtu unapomuona tajiri sio kwamba amepata kwa shetani. Ndio watu wengi wana imani za kwamba utajiri huo ni uchawi. Hata nilishangaa sana, nimeenda Nigeria kama mara mbili, na ukiwaambia unatoka Tanzania wanashangaa, wanasema hii nchi ni ya kishirikina. Sasa nikamwambia mbona sisi tunajua nyinyi wa Nigeria ndio washirikina sana, sasa inakuwaje? Lakini walivyonieleza kidogo nikaamini. Maana wa Nigeria utawakuta Amerika, utawakuta Ulaya hiyo yote utawakuta ni wasomi, ni wapambanaji. Wa Nigeria nilikutana nao Amsterdam, wakanikaribisha. Wao wana kitu kinaitwa fighting spirit, roho ya kupambana. Na ninaomba Tanzania tuwe na roho ya kupambana, tusiwe na roho ya kutegemea ushirikina, tusiwe na roho ya kuamini kwamba mafanikio yoyote huyu sijui kahongwa, huyu sijui kafanya nini. Tafuta Mungu. Wa Nigeria ni matajiri. Unaona, nimeingiza humo wa Nigeria, lakini nazungumza utajiri, mafanikio. Mungu anaweza akakufanikisha kama alivyomfanikisha Abraham. Isaka naye alikuwa tajiri sana, mpaka watu wanamkimbia, wanamuogopa. Unaona, Mungu akitusaidia, Mungu atusaidie wa Tanzania na nyinyi vijana hapa mko wengi ni vijana. Vijana tafuteni hela. Yani vitu viwili wanasema tafuta vitu hivi viwili, moja tafuta Mungu, la pili tafuta pesa. Vijana wanataka kuingia internet, wanataka kufanya hivi, wanataka sasa mwisho wanaishia kwa shangazi. Ni roho ya shangazi, shangazi mbaya sana, na ishindwe kwa jina la Yesu.
Haya, ngoja aongeze swali sasa.
Pamoja ni ufupi au yani ufahamu mdogo wa kumjua Mungu. Umenielewa? Katika hii nchi ya Tanzania, unajua kuokoka ni jambo lingine, lakini kuwa na elimu na ufahamu na kumjua Mungu ni kitu kingine pia. Unaona? Kwa hiyo tunahitaji hawa ni wachungaji wa wainjilisti wa nani wanaomshutumu huyu nabii. Mwanadamu yeyote anaweza kuwa na makosa, kwa sababu Abraham alifanya kosa, alikuwa ameoa mke mzuri sana. Kwa hiyo Walipo akadanganya akasema huyu ni dada yangu. Yawezekana huyu nabii naye anaweza kuwa na kosa moja au mawili, lakini sio kwamba kila utajiri unatoka kwa shetani, kwa sababu wanachomshutumu huyu utajiri mpaka anagawa magari, itakuwa ni Freemason, itakuwa ni uchawi. Ni umbea na ni ujinga. Tanzania ibadilike. Ninaiombea Tanzania. Tanzania, hebu watu wafanye kazi, watu wawe wapambanaji, watu wawe na fighting spirit. Ndio maana nikagusa na wa Nigeria humo kwamba unawakuta wamefanikiwa. Nigeria hajui kushindwa. Unaona, lazima kuwa na fighting spirit, kupambana. Huyo Devi anapambana, amefika mpaka hapo, sio mchezo. Ukimwona mtu ameinuka, usione ni kirahisi kuinuka, maana amepitia mapambano ya aina mbalimbali hadi amefikia hapo. Kwa hiyo wewe pambana, ili kama mwenzako kakuzidi usiwe kama Kaini, kakuzidi na wewe tafuta pesa, sio kuanza kumponda au yule mbaya sijui nini. Devi anafanya vizuri. Sijawahi kukaa naye, lakini naona anachokifanya, ana Mungu.